Yes, Pastor, asante sana. Mimi nilikuwa na swali tatu nilikuwa nataka kuuliza. Niko na ndoto. Kabla nianze kuja kwa hii church, nilikuwa na shida ya kuota nyoka.
Kuota nyoka.
Ya, napigana na nyoka kila siku, lakini huwa nazishinda.
Huwa
Huwa nashinda. Lakini tangu nianze kuja hapa nimeanza kuota nikipaa.
Ukiota?
Nikipaa juu. Kila siku ni mara mingi naota nikipaa. Sijui hiyo ndoto inamaanisha nini.
Ukipaa nini inafanyika upae?
Okay, naweza kuwa niko na watu.
Kupaa iko na tofauti. Unaweza ota ndoto ikiwa unakimbizwa na adui, ghafla ukamea mabawa.
Hapana, naotaka nikiwa na watu kwa kuwaonyesha kama naweza, naanza kupaa hadi nachukua mwenzangu na namtoa mahali pengine napeleka side nyingine.
Okay.
Swali lingine ya pili, mimi ni kwetu kuna madhabahu ya uchawi. Nimelelewa kwa familia babangu alikuwa ni kama mganga. So watu wetu ama familia yetu wanaume hawaoangi. Akifikia umri ya kuoa anakufa. Akifikia umri ya kuoa anakufa. Mimi niko na brother zangu wawili ambao walikufa. Hiyo kifo yenye sijui ni gani.
Kuna mwingine mbele yako?
Ya.
Ashaoa.
Ashaoa. Lakini mimi kabla hiyo niliona wawili walikufa. Mmoja alijenga nyumba, ikifikia juu kidogo anakufa. Huyo mwingine anaendeleza hiyo ingine, akitaka kumalizia anakufa. Mimi nikasema hapana, hapa nikiona iko hivi mimi sitaoa. Acha kwanza ningojee. Nyumbani wakanilemea sana, akasema oa wewe ndio kijana tumebakisha na wewe uoe kwanza. Nikasema hapana, mimi lakini sikuambia kwa roho, nikajiambia venye wananiambia niko na mdogo yangu ananifuata, venye wananiambia nioe, acha nisaidie mdogo yangu ndio aoe akufe nikiona, lakini atanisamee kama ananisikia, lakini hiyo ndio ilikuwa nia yangu.
O, ukasema kama wanataka kuoa tu labda nipishe ndugu yangu aoe.
Ya, Aoe ndio afanye nini, akufe nikiona, kwa sababu nimeona wawili wenye mimi nafuata walikufa nikiona. Mmoja anajenga akifisha katikati anakufa, mwingine akienda Huyo mdogo alioa.
Huyu mdogo ashaoa.
Venye alioa sasa kuna kitu ilifanyika. Si yeye alioa. Sasa kuna mchawi, huyo mchawi mwenye alikuwa sasa anafanya hizo vitu akasema mimi nimewa confuse. So mimi ndio nilikuwa nifuate, sasa nimerudi nyuma kufuata huyo mwingine. Na hiyo kitu haiwezi kumaffect yeye. Lazima tuende kwa laini.
Kwa foleni.
Yeah. So venye nilijua hivyo, nikasema hapo sasa mimi sitaoa. Lakini kabla ya hiyo baada nikufe kuna kitu ilinifanyikia. Nilikuja, si yeye alioa, nikamsaidia, nikangojea kama atakufa, akazaa mtoto wa kwanza hajakufa, akazaa wa pili nikaona hajakufa. Ai, nikasema acha na mimi basi nioe. Venye nilipanga tu kuoa, nikafanya accident yenye sijui ni gani, sijui niligongwa na gari, sijui niligongwa na nini, nikakufa siku tatu. Nikapelekwa hadi mochari.
Sasa hiyo sio ndoto.
Hiyo si ndoto, hiyo ni kitu yenye ilifanyika. Kwa sababu mimi ni venye niliambiwa, niliokotwa kwa msitu nikiwa nimefanya accident. Hiyo accident sijui ni gari gani ilinigonga hadi saa hii. Ilikuwa 2016.
2016.
Yeah.
Ukapelekwa mochari?
Nikapelekwa mochari.
Ya wapi?
Kwetu. Venye nilipelekwa hiyo mochari nilipelekwa sijui niliota nimeona ni kama ni kwa ndoto nimefanya nani accident, kumbe ilikuwa ni ukweli.
Oh, wewe uliota kama ndoto?
Niliota kama ndoto.
Lakini imekuja ikafanyika.
Lakini ilifanyika. Nikajipata niko mochari siku mbili. Nimewekwa mochari. Kuwekwa hiyo mochari sijui ni kuna unajua mochari ni vitu wanakuwekaga afu wanasukumia na ndani. Sasa mimi nimewekwa hivyo venye siku mbili zimeisha, walikuja kutoa mtu mmoja wanataka kwenda kwa mazishi. Venye walivuruta hiyo kitu akatoa, mimi nikasikia ni kama niko mahali baridi. Nikajisikia nikajitingiza hivi, naona na nisikia niko venye watu walisikia kuna kitu inafanyika kwa ndani.
Wote wakatoroka, wakasema oh, mzimu, mzimu, mtu mwenye amekufa na anafufuka. Sasa kulikuwa askari mmoja, lakini nimesikia kwa hiyo OC ikifanyika hivyo, juu unajua madaktari wanasaini kuwa mtu amekufa ndio wanapelekwa mochari. Sasa venye wanasemekaga ukifufuka ukiwa huko, wanakuja wanakumalizia, wanakuwa ndio isijulikane kama wanapeleka mochari watu wenye hawajakufa.
Umalizwe ndio isisemekane wanaweka watu ambao hawajakufa.
Ya, kumbe huyu mtu mwenye walikuwa wamekuja kutoa alikuwa ni askari. Venye watu wote walisikia hivyo wakatoroka, maaskari hawakuenda. Kuna askari alibaki hapo na ni askari mkubwa. Akasema toa huyu mtu tuone ni nini. Mimi nikatolewa. Venye nitolewa nimejipata niko na sijui nasema nini, ai sema ni nini. Labda sasa hii nasikia nikiongea siongegi sawa. Juu ulimi ilikuwa imeshafura, imekuwa
Ndio ilikufanya ukawa stamara.
Yes, kwa sababu nimekaa miezi mbili siwezi
Siku mbili.
Miezi mbili.
Wapi?
Nilikaa miezi mbili siwezi ongea.
Oh, baada ya kutoka huko.
Ya, baada sasa venye nilitoka wakanitoa wakanipeleka hospitali, akasema huyu mtu nimemuona ako sawa, mumpeleke atibiwe na nitamfuatilia hadi wakati yenye atapona. Sasa venye nilipelekwa nitibiwa, akasema hapana, huyu mtu venye najua hapa anaweza uawa. Wakanitoa wakanipeleka hospitali ya serikali yao sasa ya maaskari, nikatibiwa huko. Venye nilitibiwa, lakini nikajipata hii mguu moja haitoshani na hii moja ni fupi, ingine ni refu. Sasa wakasema hii mguu na hii mguu imefura, imetoshana kama hii mbao, hii chuma, hata niguza hivi hawezi sikia kama ni mimi. Wakaita familia wakasema mguu yangu ikatwe. Venye waliitana, kuna mjomba wangu alikuja kasaini akasema, aliniambia ni mambo mbili, aende India ama hii mguu yake ikatwe. Wakasema sisi hatuna hiyo uwezo, hiyo mguu mumukate mumutibu. Venye alisaini hivyo, kuna madaktari wengine walikuja kutoka ngambo, wazungu, wakakuja kuangalia wale watu wanakuja kusaidia mambo na mifupa. Venye hiyo siku venye nilikuwa nienda nikatwe mguu, wakafika hapo, wakuja wakaangalia mguu yangu, wakasema hapana. Wakaangalia kwa hiyo karatasi wanawekaga hapo, wakasema hapana, huyu mtu sio wakati wa mguu, chukua huyu mtu.
Swali ninauliza, kwa nchi zangu za Afrika, si tuko na madaktari waliosoma nje, si ndio?
Yes.
Sababu kuna kijana wangu alipata accident, ameniambia kuna Muhindi alitoka India ndiye alikuja akamfanya upasuaji, akarudi India tena. Muhindi atakuja Thursday, amesema hao wako hapo awange. Kwani huku university yetu ni makaratasi twasoma, ama tukienda nje tukirudi tunakuwa more African?